Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. MultiChoice Tanzania, huku ikijivunia ushindi wa jumla wa tuzo za biashara za malengo ya Umoja wa Mataifa ya Maendeleo Endelevu SDGs, yaeleza siri ya mafanikio hadi kutunukiwa tuzo tano katika kinyang'anyiro hicho kilichohusisha kampuni za kibiashara nchini Tanzania.
Sisi kila programu yetu ambayo tunatoa kwa jamii au tunasema CSR activity, tunashirikiana na wadau mbalimbali. Hakuna project ambayo tunaifanya sisi peke yetu kama DSTV au MultiChoice Tanzania.
Na hapo baadaye basi nijifunze Kiswahili, nitakupeleka kwake katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar huko nchini Tanzania, BAKIZA. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2023. Mimi ni Assumpta Massoi, lakini kwanza kabisa kabla ya kusonga mbele nampisha Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Kufuatia ripoti iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa WMO kwa kushirikiana na lile la Kamisheni ya Muungano wa Ulaya ambayo imethibitisha kuwa mwezi huu wa Julai utavunja rekodi ya dunia ya kuwa na joto kali ulimwenguni kote, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema takwimu hizi mpya ni uthibitisho kuwa ulimwengu umeketi katika kiti cha moto na kwamba lazima hatua zichukuliwe haraka. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini New York, Marekani, Guterres amesema matukio yote haya yanaenda sawia na utabiri pamoja na maonyo yaliyokuwa yakitolewa mara kwa mara na wanasayansi, na kitu pekee cha kushangaza ni kasi ya mabadiliko yake. Mabadiliko ya tabia nchi yameshafika, yanatisha, na huu ni mwanzo tu. Enzi ya ongezeko la joto ulimwenguni imeisha. Sasa joto linachemka ulimwenguni, hewa haipumuliki, joto halihimiliki, na viwango vya faida vitokanayo na mafuta ya kisukuku havikubaliki. Viongozi ni lazima waongoze, hakuna kusita tena, hakuna tena visingizio zaidi, na hakuna tena kusubiri wengine wasogee kwanza. Kwa kifupi, hakuna tena muda kwa ajili ya mambo hayo, amesema mkuu huyo wa UN, akihimiza hatua za kupunguza mabadiliko ya tabia nchi zichukuliwe haraka. Tukitoka Marekani tuelekee Geneva, Uswizi, ambapo kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameshtushwa, amehuzunishwa na kulaani vikali jaribio la kutaka kutoa madaraka kijeshi nchini Niger lililofanyika hapo jana. Turk ametaka rais wa Niger kuachiliwa mara moja na bila masharti yoyote, huku usalama wake ukitakiwa kuhakikishwa. Ameongeza kuwa watendaji wa serikali yake waliozuiliwa kiholela pamoja na ndugu zao nao pia lazima waachiliwe mara moja na bila masharti. Mkuu huyo wa haki za binadamu ameeleza kwa sasa nchi hiyo inahitaji kuchukua juhudi zote ili kuweza kurejesha utulivu wa kikatiba na utawala wa sheria nchini humo. Na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limekaribisha mchango wa zaidi ya dola milioni 27 uliotolewa na Muungano wa Ulaya kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya uhifadhi wa bioanuwai barani Afrika. Kwa mujibu wa naibu mkurugenzi mkuu wa FAO Helena Semedo, miradi hiyo ina mchango mkubwa kuelekea ulimwengu endelevu na wenye usalama wa chakula kwa wote. Ametaja baadhi ya maeneo ya utekelezaji kuwa ni lishe bora kwa kuhakikisha chakula kilicho salama na kukuza minyororo ya thamani ya nyama za porini na za wanyama wanaofugwa, na mazingira bora kwa kubuni mbinu bunifu za kuboresha mazingira ambayo jamii imeyazoea, kuwajengea uwezo na kupunguza hatari na kulinda mifumo ya ekolojia. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye nijifunze Kiswahili, tutapata maana ya neno ndofya. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina.
Mpango wa Umoja wa Mataifa kushirikisha kampuni kuzingatia sera na misingi endelevu na inayojali jamii au kwa Kiingereza UN Global Compact, hivi karibuni ofisi yake ya Tanzania imetambua na kutoa tuzo kwa kampuni mbalimbali za kibiashara ambazo zinasaidia katika kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Kampuni ya MultiChoice Tanzania inayojihusisha na biashara ya maudhui ya vipindi vya televisheni kupitia ving'amuzi ndio iliibuka kuwa mshindi wa jumla wa tuzo hizi na kujizolea tuzo tano kwa kuzingatia malengo matano ya Umoja wa Mataifa, ambapo kampuni hiyo inasaidia harakati za kuhakikisha kwamba yanafanikiwa hata kabla ya mwaka 2030. Katika mada hii kwa kina basi, Jacqueline Woiso ni mkurugenzi huyu mwendeshaji wa MultiChoice Tanzania, anafafanua ni malengo yapi ya maendeleo endelevu yaliyoipatia ushindi MultiChoice Tanzania.
Kupata tuzo hizi za SDG Business Awards za mwaka 2023 kwetu hakikuwa kwa kweli ni jambo dogo, ni jambo kubwa na tunajivunia sana. Na lengo kwa nini tuliingia katika mashindano yao ni kinyang'anyiro hichi, makampuni mengi yalishiriki, makubwa na madogo ya kila aina, lakini lengo letu kuingia kwenye hichi kinyang'anyiro ni kuangalia kwamba je, tunapima uwezo wetu katika vitu ambavyo tunaendelea kusaidia jamii, kushirikiana na wadau mbalimbali. Tunaposema kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali, sisi kila programu yetu ambayo tunatoa kwa jamii au tunasema CSR activity, tunashirikiana na wadau mbalimbali. Hakuna project ambayo tunaifanya sisi peke yetu kama DSTV au MultiChoice Tanzania, na ndio maana tumeshinda katika viwango mbalimbali. Kwa kategori ya kwanza katika hizi picha hapa ni namba 4, SDG goal namba 4 ya quality education. Kwenye quality education tumeenda kushinda kwa sababu tuna project inaitwa MultiChoice Talent Factory, na project hii imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kila mwaka kuna wanafunzi wa Kitanzania ambao wengi wao wanakuwa wamemaliza vyuo vikuu, umri wao ni kati ya miaka 22 hadi 26, wanafanyiwa interview, wakishafanikiwa hapa Tanzania wanakuwa qualified kwenda kufanya kozi ya kipindi cha mwaka mmoja nchini Kenya, na katika hicho kipindi wanafundishwa mambo mbalimbali ya kufanya production za tamthilia, muziki na mambo mbalimbali. Mtu anapotoka kwenye hiyo training anakuwa ni mbobezi mkubwa sana katika sekta ya sanaa na utamaduni, na tunaweza tukatest. Huu ni mwaka wa 5 sasa tunafanya, na kila hawa watu wanaporudi, hawa graduates wote wameenda kujiajiri, hakuna mtu anayetembea na bahasha, na hilo ndo dhumuni letu kwenye hii project. Tukisogea ingine ambayo tumekuwa tumepata ushindi ni SDG namba 8, Decent Work and Economic Growth. Hapa kitu ambacho tumeweza kufocus zaidi ni kuangalia namna ambavyo tunaweza tukashirikisha Watanzania wakaweza kukuza biashara zao. Kukuza biashara zao kwa namna gani? Tumekuwa na tamthilia mbalimbali ambazo zinakuwa produced hapa Tanzania, na hizo hadithi zimebuniwa na Watanzania, zimeandikwa na Watanzania, na production au uzalishaji umefanyika na Watanzania. Kwa ni kwa vipi tunaangalia wao wanafaidika. Hawa watu wanaishia kuwa na kutoa ajira kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania wanaoshiriki kwenye tamthilia mbalimbali. Hapa tunazungumzia kama Huba, Jua Kali na kadhalika. Kwa hiyo tukiangalia tunaona kwamba bado mchango ni mkubwa kwa sababu wanaajiri watu wengi sana. Ajira zao zina range kati ya watu 50 mpaka 100 hadi 200 kwa tamthilia moja tu, na kwenye series, kila series episode moja hiyo kampuni inakuwa inalipwa kati ya shilingi milioni 4 hadi milioni 5 za Kitanzania per episode ya dakika 25. Kwa unaweza ukaangalia namna ambavyo watu wanafaidika katika namna mbalimbali, tunatoa ajira na pia maisha ya watu yanabadilika. Okay. Nyingine 17 sijasema bado. Nakuja sasa kwenye SDG namba 17, Partnership for the Goals. Kwa hapa ni eneo ambalo tumeangalia namna ambavyo tunashirikiana na wadau mbalimbali. Tumeshirikiana na wadau wengi sana kwenye masuala ya afya, michezo na utamaduni, na wadau hao wameweza kutusaidia tukaweza kufanikisha project zetu nyingi sana za kusaidia watu katika sekta ya afya na elimu hapa nchini Tanzania.
Hongera kwa MultiChoice Tanzania kwa ushindi huo wa kusongesha malengo ya maendeleo endelevu, na shukran kwa mwandishi wa habari John Kabambala wa redio wa shirika wetu Kids Time FM nchini Tanzania kwa kufanikisha mada hii kwa kina.
Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili na mpisha Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA nchini Tanzania, akifafanua maana ya neno ndofya.
Ndofya ni sauti inayotokana na msuguano wa nguvu na ghafla wa kidole cha gumba na cha kati cha mkono pale panapofanyika msuguano kwa pamoja, na kisawe chake ni kipwe.
Bila shaka ndofya. Shukran sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ya kutaka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kutakia amani na kwa heri kutoka New York.